My DJ shikilia, asante. Iyane. Wapigie makofi tafadhali. Asante wanapoondoka sasa. Asante mama. Asante, asante, asante sana. Asante, asante. Haya, msiende, msiende, tulieni kidogo.
Asante, tulia hapo, tulia hapo.
Tulieni, tulieni.
Shika DJ.
Shikilia.
Wachezaji wote.
Kwa majina naitwa Margaret Nyanchama Omariba kutoka London Ward. Ninawania kiti cha MCA pale London Ward. Tuko na tournament ya wamama. Niliorganize kitu inaitwa Women and Youth Empowerment Program. Ninapenda sana pahali wamama wako. Wamama ndio kiini cha maisha yangu kwa muda mrefu. So wamama popote pale, when you empower a woman, the community is empowered. So that is my passion. Nimekuwa nikifanya hii empowerment ya wamama hata kabla nifikirie kuwania kiti cha UMCA. So wamama pale katika kijiji na pale London Ward wakaniambia, "Madam, sasa sisi tunaomba uweze kutushikilia, uweze kuwa kiongozi wetu." Manake pale wanapenda mipira sana. Wanapenda football, wanapenda volleyball, hata netball. Leo hatuna wamama wa netball, lakini tunarudi pale mashinani, tunasema sasa tuanze kutengeneza kikundi cha netball. Pia tuko na hospitali kadhaa ambao wanafanya health awareness ya wamama. Tuko na Aljalaram, tuko na Mamlaka Hospital, na pia tukiendelea mbele tutazidi kufanya haya maneno, manake wamama unakuta wanatembea hawana pesa, unakuta wanatembea tu wamegonjeka, wako na magonjwa ya mwilini, lakini hawapati hizi facilities waweze kutibiwa. So leo kama kiongozi nikaona ni vizuri na ni muhimu kabisa tuweze kuwatafuta hizi facilities za hospitali ili wamama wakuje waweze kuangaliwa magonjwa aina mbalimbali. So mkiangalia pale kuna blood pressure ambayo inapenda kusumbua wamama sana, na tuko na wanafanyiwa BMI ile ya overweight. Unajua mama pia kuna vile tunapata tuko na overweight inatuletea magonjwa mengi, inatuletea BP, inatuletea cholesterol. So tukaona ni vizuri tuweze kutafuta hawa na tutaendelea kufanya hizi kila wakati. Apart from football and anything, you know, when you engage them, wakati unawaweka ambapo wanakuwa busy. Number one, pale vijana walikuwa wanasema wanataka sana. Hata mimi ndio nilikuwa nawaelezea ni vizuri tukipata kitu kama stadium. Vijana wa London wanapenda sana mipira. Tukipata kitu kama stadium, muda mwingi unapata wako engaged, hata hawatafikiria kwenda kufanya mambo mabaya, mambo maovu pale. So nikipata hiki kiti cha UMCA, nikiwa pamoja na kiongozi wangu governor na pengine pale MP, area MP, tutashirikiana, tutapata pale land maybe tuweze kuweka pale stadium. Wakiondoka asubuhi kwenda kazini, wakirudi wanapata kufanya michezo zao pale. Hata itakuwa kama njia moja ya kupata resources. Manake timu kama hizi, kama leo tungekuwa na stadium yetu pale London Ward, hatungeweza kuja kwa uwanja huu. Tungefanyia michezo yetu pale, na kama kuna michezo ingine ya other constituencies, wanakuja wanafanyia pale, hata wanaweza kutulipa. Unaona pale sasa resources itaweza kukuja katika ward yetu, na pia vijana wataweza kukua busy. So there will be something that will engage them. Hawatakufikiria kufanya maovu. So insecurity pia itafanya nini? Itapunguka. Na wale vijana pia wakati unapowaongelesha about insecurity, wanasema ni kazi, kazi inakosa. Lakini sasa tutajaribu kama vijana na wamama tukishirikiana, tujaribu kufanya activities ambazo zinawa engage na zinaleta nini? Zinaleta pesa. Kama kuna vijana ambao wanauza njugu, leo alisema madam, manake pale kuna watu wengi uwanjani, tunaweza kuleta njugu. Kijana alikuja na njugu imejaa mtungi. Sasa hii imeisha. So these are the activities ambazo tutaweza kufanya, ambazo zinawa engage na zinaleta pesa, zinaleta mazao. Ndio.
Kwa majina anaitwa Judith Mwebi Kebiriati. Mimi kwa hii mazoezi kwa kwanza nasema kwa hii team, mimi ni team London. So tulianza like one month ago, then tumefanya mazoezi, mazoezi, then sasa tukapatana na mama mwenye ako kazi kwa wamama wenzake. So mimi nikasema hata mimi namjoin juu 'cause unajua ukikuwa na mchezo kama mpira hivi, inatoa muscles pull hivi kuliko unakula unanona zaidi, unatoa muscle pull. Then after hapo, mimi kwangu imenifaidi sana. Juu kwangu mimi niko idle.
Sifanyangi kazi yeyote. So unaona vile amesema hiyo kazi ya mpira tu, Zido tunaingia saa 12 asubuhi, tunatoka saa 1. So kama kazi yako ni kuanzia saa 1, by saa 1 utakuwa umetoka kwa field. Ward yetu ya London, huyu ndiye amejitokeza kama mama for now. But sasa si unajua election iko kwenda mbele. Sasa vile huyu mama ako, tutamshikilia juu ameanza kutuintroducia vitu kama mpira kenye nilicheza nyuma kitambo miaka kama 5. Sasa unaona sasa tukikaa chini tunakula, tunanona, tuna overweight. Sasa inafanya saa hii muscle inanyoroka. Juu ukienda mchezo hivi uende ufanye hivi ushashikwa na muscle pull. Sasa saa hii tumezoea.
Okay, kwa majina mi naitwa Alex Harisi, ni mkaaji wa London Ward. Kitu naweza sema nimekuwa mazoezi hapo, huwa mi ni football, huwa nimekuwa nikitrain hawa mama hapa wana train another side na sisi tuna train another side, but sikujua mwenye amewashikilia, na imekuwa the big deal, imekuwa the big good action, imekuwa yani yenye sijaiona mimi mwenyewe. Tumekuwa na MCAs hadi up to now, lakini wamama wetu huwa sisi wengine tuko na familia, lakini venye huyu mama amekuja, hata bibi yangu najua saa ataanza kukimbia, hata sitamfikia. Lakini mi kitu ningeambia Madam MCA Margaret, you are a good woman. Kuna vitu zingine huwa tumezoea ya wanasiasa, unaletewa 200, unapewa, unakula, nunua sukari, lakini that guy pesa amespend hapa hata hatutaki kuangalia the reality amefanya. So mi kitu ningesema, madam, shikana na hao viongozi wengine mtusaidie mazee, juu wengi wao saizi wamama wanakuwa idlers, wapate kazi mtaani, hii mtaro mazee wafanyi siku hizi. Kama umewaleta hapa mazoezi, wapige kazi asubuhi, wakuje mazoezi jioni. Huwa tuko na wao. Mi nashukuru sana, sijaiona tangu mi niishi huko, sijaiona. But hii huyu MCA mazee ako sawa, anatusaidia sisi wengine tuko na bibi ananisaidia kama mimi, juu mama ako hapa na bre, iko sawa. Thank you.
Mimi ndio team manager wa Grannies Football Viwandani pamoja na Millennials wa Viwandani, and at the same time I managed to mobilize also the London Grannies and also the London Millennials, and we welcomed the Imperial team from Pipeline. So siku ya leo tunashukuru sana kwa sababu ya hii empowerment ambayo iliandaliwa na our Honorable Nyanchama Margaret, kwa sababu inasaidia pakubwa, inasaidia sana ukicheza mpira ama hata any game that you play, like today we have ball games. Inasaidia sana kwa sababu inapunguza maugonjwa, na hizi maugonjwa ni lifestyle diseases like diabetes, like cancer, high blood pressure na mengine mengi. Na pia ingawa leo ni women empowerment, hatuwezi tukasahau pia wakati mtu unaendelea kuzeeka, hizo maugonjwa ni automatic. Na pia tungependa hii kazi iweze kufanywa if it is possible after every 3 months. Although hii teams they are registered and they've been playing frequently, lakini ikiwezekana kitu kama hii after every 3 months, every 3 months. And I'm telling you for sure, all the hospitals will be deserted with the lifestyle diseases, yote itapotea. This is an assurance. So this thing yenye imefanywa siku ya leo ni ya muhimu sana, and you can testify from these women. For the teams that I have here, watu walikuwa wanono, lakini after kucheza hii mchezo ya mpira mwili imepungua, kwenda hospitali hata wasikii tena, wanasikia magoti walikuwa wanaumwa, lakini kwa saizi yameisha. So ikiendelea hivi ni mzuri sana. So kenye ilifanya our friend here Honorable aanze kufikiria hii kitu, tunashukuru sana kwa sababu this is just a God given gift. She likes doing women empowerment and I echo her kabisa for this work she's doing, and I thank God for that. Barikiwe sana.
Haya, inua juu, inua juu kabisa, Inua juu kabisa.
Asante sana.